Leo nimenunua maharage. Kwa hapa nawaza hapa tupike ubobo ugali.
Hivi hilo swala nataka nizungumze mara ngapi? Nishakwambia. Hili swala la kunishirikisha kwenye mambo ya kula mchana hapa, usinishirikishe. Hivi ushawahi kuniona mimi mara ngapi hapa nakula mchana? Au nishawahi kula mchana? Leo sijui umekutwa na nini? Na maharage hapo nanishirikisha sijui nipike nini mchana? Wapi na wapi? Eh? Kimekuta nini leo?
Lakini mume wangu, tambua mimi ni mkeo. Unachonifanyia mimi sio sahihi kabisa. Kwa nini mimi nipike chakula hapa wewe ushindwe kula?
Eti mke. Mke bongo. Hili ni jiji la lawama. Haina mke wala si nani. Wewe kubali kula na wenzio. Maisha yako yatakuwa mazuri sana. Ila ukileta kinyongo si kuweka nini na nini na nini. Hayo ni mambo ya zamani hayo. Niache mimi niende kazi.
Adhabu yangu, adhabu yangu, adhabu yangu.
Jamani wao, nimekumisi kweli.
Yeah, hata mimi nimekumisi pia. Vipi, huku unaelekea wapi?
Naenda kumcheki rafiki yangu hapo, kanipigia kusema ajisikii sawa, kwa ndio naenda kumwangalia.
Oh. Sawa, mimi mwenyewe naingia kwenye harakati. Unajua tena mimi mtu wa harakati.
Sawa, haina shida. Mimi ngoja niende nikamwangalia rafiki yangu, ila nikirudi naomba nikutafute uje nyumbani, maana kwa jinsi nilivyokumisi sidhani kama leo naweza vumilia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Bana, unanifanya niwe na furaha siku ya leo.
Usijali.
Basi sawa.
Haya, poa.
Yaani mwanetu umeacha kwenda kazini na kuja maskani unakaa. Wenzio tunatafuta kazi tupate kazi, wewe unaacha kazi unakuja kutulia maskani. Wewe si ni upuuzi mwanetu?
Ah, unajua sasa hivi mwanangu, mimi sifanyi kazi. Nimepata mwanamke ambaye ananizingatia. Kwa hiyo amenipatia vichenchi, vinanipa kiburi mtaani kabisa.
Mwanamke yupi huyo? Wakati wewe mwanamke wako yupo nyumbani.
Ah, kuna demu mmoja anaitwa Rebeka, sijui unampata.
Rebeka. Rebeka yule si ana mume wake yule?
Mume. Sasa ndio nimeenda nyumbani kwake pale, sijaona hata kama kuna dalili ya kuwa na mwanaume yule. Sijaona hata nguo zimeanikwa za mwanaume. Kwa hiyo kanaahidi akirudi kutoka kwa rafiki yake atanicheki ili tuweze kukutana nikaichape. Naona kabisa hapo nimekutana na tolo mwenzake. Atakuwa anasikia mai.
Sawa mwanetu, lakini usimdharau mwanamke anayekupenda kisa muonekano wake.
Sawa, yeye ni mwanamke tu, lakini mwanamke na mchepuko ni vitu viwili tofauti mwanetu. Kwa hiyo imetokea hivyo, sina jinsi tena. Yule nitamzingatia kivyake na hapa nitazingatia kivyangu. Kwa hiyo lazima nizingatie ile damu ya mwanangu kwa sababu inanipa pesa.
Ah, mwanetu ile jambo sana. Ila basi fresh.
Mniambie basi, baada ya kupima umekuta shida nini?
Nimekutwa na malaria, hivyo nimesisitizwa sana kutumia dawa kwa wakati na kunywa maji mengi.
Yaani inatakiwa ule ushibe, maana dawa ni kali hizo, sio za mchezo. Ukilegea hapo sidhani kama itakuwa sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu. Naomba ushinde na mimi hapa, na ikiwezekana ulale kabisa hapa.
Yaani ukisema ukweli kwenye swala la kubaki hapa sidhani kama itakuwa sawa, maana shemeji yako ananisubiri.
Shemeji yake na amerudi?
Hapana, hajarudi na si unajua masafari safari yake hadi ananikera. Na nini ile shemeji yako mwingine.
Nachi! Nachi!
Uliniahidi ukapa mbele yangu, uliniangalia.
Ah. Hebu shika mikoba upeleke ndani kwanza.
Hivi kuna kitu mimi labda nimekukosea? Yaani maana sikuelewi kabisa siku hizi, sikuelewi. Kwanza umekuwa huna time na mimi. Nikipika chakula huli. Kila ninachofanya humu ndani mimi niko sawa. Mungu, shida ni nini? Mbona umebadilika? Why? Na kama basi mimi nimekukosea, naomba uniambie. Labda kuna sehemu nimekukosea, nijirekebishe. Kuliko hicho kitu unachokifanya wewe humu ndani, sikielewi. Yaani nafika hatua mimi nachoka mume wangu.
Nakshi, sijakaa hapa kwa ajili ya mahojiano. Nimetoka kazini, nimechoka. Sihitaji mahojiano yoyote yale. Sihitaji mahojiano ya aina yoyote. Na sihitaji ulete complain ya mambo mengi hapa. Nimekwambia chukua begi, peleka ndani. Umeanza mahojiano, umeanza maswali, nini? Nikuelewe nini mimi? Hebu niache kwanza. Niache kabisa. Na kama hutaki tugombane sasa hivi, endelea kuongea. Kabisa mimi nakwambia ukweli, nakuchana makavu.
Mimi nimeshakwambia baki na Hakan. Hakan ndo mwanaume anayekupenda, anayejua utu wako, thamani yako. Lakini sijui bado unadanadana sana, sijui bado mambo ya ujana yanakusumbua. Nimekushauri sana kuhusu jambo hilo, labda niendelee kukusisitiza, kuwa makini. Siku kuja kukamatwa mwenzio ukavunjwa vunjwa miguu, mimi simu.
Kwenye hilo rafiki yangu niko makini sana. Yaani usifikirie sijui ninachokifanya nakijua. Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo.
Uko makini? Haya. Hivyo basi baki hata jioni jioni basi utaenda.
Mpaka saa ngapi? Saa ngapi? Saa 9 naondoka. Kwa hiyo tangu nifika hapa sije kuona unakunywa maji. Sio naweka yanakaa kaa tu hapa. Ndio unywe maji ili mwili upate nguvu. Yaani kitu cha kuzingatia hapa ni maji na chakula. Yaani usifanye uzembe rafiki yangu.
Asante kwa kujali.
Usiwe na hofu, ni kawaida yangu kuwa na amani. Kwa umekula nini?
Nimebandika maharage pale. Lakini sidhani kama nina hamu tena ya kula.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mamangu anaumwa sana, alafu ana pesa ya matibabu. Kwa hiyo Kanipigia simu kaniomba nimsaidie. Ndio maana nimekuita hapa nikwambie. Kama una pesa basi kama 30,000 hivi unaweza kanipa nimtumie ili apate matibabu.
Ile nikuulize swali. Nimekuoa wewe au nimemuoa mama yako? Maana inavyoonekana ni kama vile nimeoa ukoo mzima. Sina pesa ya kuweza kuwasaidia ndugu zako kwa sababu kila shida inayotokea inayopitia kwako mpaka ifike kwangu. Mimi na uwezekano wa kuwasaidia wote ndugu zako. Mimi siwezi kutoa pesa yangu.
Lakini mume wangu, tambua yule ni mamangu. Afu anaumwa. Vile vile ni mama yako wewe.
Haijalishi kwa mama yangu. Mimi sijamuoa mama yako wala sijaoa ukoo wako. Niliyekuoa ni wewe hapo. Mimi na jukumu la kukusaidia wewe na jukumu la kukuhudumia wewe tu. Sio wengine ambao unaniambia. Si umenielewa? Kiufupi, mimi sina msaada wowote.
Nilidhani nitapata bora zaidi, kumbe nilikuwa napoteza halisi. Moyo wako ulikuwa nyumbani kwangu, sasa umefunga mlango. My punishment ni kukuona unaondoka. My punishment, oh, ni kulia bila msaada. Nilikuumiza, sasa naumia. Nimechelewa kusema nakupenda. My punishment ni kukosa tena nafasi. My punishment ni kumbukumbu za zamani, ulikuwa wangu.
Samahani kipenzi, nilichelewa kurudi jana. Yaani nilipofika hapa nyumbani rafiki yangu akanipigia simu kwa amezidiwa. Kwa hiyo ikanibidi nirudi tena kwenda kumwangalia. Kwa nirudi usiku sana. Nisamehe babangu.
Usijali baby. Hata mimi nimekuja kwa ajili ya kupata faraja kwako. Unajua kile kimbili kimenichanganya sana, kimenipiga asubuhi na ndio maana nimekimbilia kwako huko. Kwa usijisikie vibaya.
Usijali. Kwa na amani.
Asante.
Asante. Jamani, unanifanya nitamani kurudia tena. Nikwambie kitu, naomba nikamhudumie na mwenzangu, maana naona anavyolialia hapo, asije kuwa anaona wivu kwa hiki kinachoendelea.
Kunifanyia haya? Umekosa nini kwangu? Unanifanyia haya hadharani vile? Basi hata kama sio hadharani vile unavyonizalilisha. Alafu mbele ya kimada yako ananitusi mbele yako. Basi hata kama kuna kitu ambacho mimi nimekukosea, sio kunizalilisha vile. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Ungeniambia nini ambacho mimi nimekosea? Au ungeniambia nini ambacho mimi sikupatii?
Kimya wewe. Upaswi kunipangia chochote hapa kwenye maisha yangu. Upaswi kuingilia misimamo yangu. Ninachokiamua ndicho kinachofanyika. Mimi ni mwanaume. Ndio kichwa cha familia. Ndio kiongozi. Afu unakuja kunipangia. Si Kimada. Kimada unamjua Kimada wewe? Acha ujinga. Acha upumbavu unaofanya. Tena nakuonya. Ukiendelea na huo upuuzi wako, nitakuonyesha mimi nani. Na halafu kama unaona maisha hapa yamekushinda, si ondoke. Ondoka. Mimi sikubembelezi. Na wala sikuhitaji hapa. Nakwambia, natoka hapa. Nikirudi sikukute. Chukua virago vyako, tembea. Rebeka. Rebeka, huyu ni nani?
Na ameshikana mikono.
Ni mume wangu. Kwani wewe nani?
Rebeka. Yaani hata siku haijapinduka, haijaisha, tulikuwa wote nyumbani. Ndio kuja kuniuliza kwani mimi nani? Kweli Rebeka?
Kaka, mimi sikufahamu. Pengine umenifananisha tu. Babe, achana naye huyo. Pengine ni chizi. Unajua kuna watu hapo kwa ajili ya kuharibia wenzao. Pengine kaja kuniharibia tu. Hebu tuondoke zetu.
Shut up. Tena nisikusikia unaendelea kuongea upuuzi wako. Yeah, you take me like I'm your little kid, si ndio? Kwamba unaweza ukanibeba, ukanibembeleza, basi ukanidanganyishia pipi, basi mimi nikakuelewa, si ndio? I'm grown enough. I know what's good and what is bad. I know each and everything. Unachoongea na huyu bwana hawezi akatoka tu from nowhere alafu akaja kukuita wewe jina lako, jina lako. You name.
Hapana.
Sio hapana, hapana nini? Is he an angel? No, right. Is a prophet? Kwamba basi alale na kuamka na kujua kwamba wewe unaitwa Rebecca. Alafu since morning mlikuwa naye, alafu you just telling me easily kwamba simfahamu, right?
Rebecca, mimi chizi. Mara hii nimekuwa chizi. Si ndo maana yake? Wakuleta mimi chizi leo? Okay. Sawa.
Usimsikilize huyo na kumwamini. Anachokizungumza sio kweli.
Unataka nikuamini wewe? Unataka nikuamini kwa hayo maneno ya uongo na unafiki? Rebecca, you are a cheater.
No.
No what? You are a cheater. You won't judge me. You won't cheat on me. Serious, you won't. It is better ningelikuwepo hapa basi. You know that I'm far. I'm just doing my business. I'm just doing what is good for you. Alafu unakuja kunicheat hapa niambia you don't know anything. Serious. So serious. Listen. Yule mwanaume anakufaa. I promised you that I would never, never, ever leave you. But today, I break all the chains. I break everything. Bring my bag. Nipe begi langu sasa.
Bring my bag.
Oh my God. Nafanya nini?
Adhabu yangu, adhabu yangu.
Laki, hupaswi kuendelea kulia tena. Hupaswi kuendelea kujutia. Na hupaswi kuendelea kupitia maumivu hayo unayopitia. Tambua kama wewe ni mwanamke wangu, tena mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yangu. Hayo maumivu unayoyapitia, futa. Furaha yako inarejea.
Furaha yako imerejea tena. Nachi, nipo hapa kwa ajili yako. Nimegundua mimi ni mkosaji na nimekukosea pakubwa sana, ila nachoomba unisamehe tu wewe.
Hivi unaniona mimi sina akili? Mimi mjinga, si ndio? Labda nikwambie tu kitu. Nimechoka. Nimechoka kulia umrani. Nimechoka kunyanyasika. Nimechoka kudharaulika humu ndani. Afu leo unarudi unaniambia mimi mkeo. Tangu lini mimi nimekuwa mkeo? Umeona mimi sina thamani. Wewe unaniita mimi mkeo. Mkeo ni yule kule uliyemwacha. Naondoka narudi nyumbani kwetu.
Lakini mke wangu, usifanye hivyo, wala usiniache. Mimi bado nakuhitaji. Mchango wako na uhitaji kwenye maisha yangu. Hatujafikia hata malengo, bado ndo kwanza, afu wewe unataka kuondoka. Please Nachi, samehe mwenzako.
Umemaliza? Naomba niachie. Sasa nimekataa kuendelea kwa mimi mjinga humu ndani. Nimechoka. I am tired. Narudi nyumbani kwetu.
Hapana Nachi.
Rudi kwa mkeo uliyemsaminisha, ukaniona mimi sifai kwenye maisha yako. Kwa heri.
Nachi.
Naomba niachie.
Vipi rafiki yangu, umepatwa na nini?
Aikani Musa kaniacha.
Kwa sababu zipi?
Kwa sababu ya yule mwanamume. Nimetoka nimeenda kumpokea, lakini kumbe alikuwa akinifuatilia nyuma. Mpaka eneo la tukio akanikuta na Aikani, ukatokea ugomvi. Akanifukuza, akanifukuza. Sasa nisaidie.
Lakini nilikwambia Rebeka, vitu unavyovifanya sio sahihi, lakini kunisikia mimi rafiki yako. Wahenga husema asisikie la mkuu huvunjika guu, na kuona kabisa sasa hivi rafiki yangu una guu, nashindwa hata nikushauri nini. Basi sawa, usijilize sana. Mimi nilikuwa naenda hapo kuchukua dawa, kama unavyojua mimi naumwa, inabidi nikupeleke basi ili mimi nirudie kuchukua dawa. Utaenda kuzungumza naye, huenda yakakaa sawa, lakini usije ukarudia hii tabia yako.
Nilicheza na moyo wako nikaona kawaida. Leo najifunza kwa maumivu, hii ndiyo punishment. Nilikuwa kipofu, sikuona thamani yako, nikakupa machozi badala ya mapenzi yako. Ulinipenda kweli, mimi nikamkatili, nikaamini dunia iko upande wangu milele. Simu zilikuwa siri, maneno yalikuwa sumu.
Kila siku nilikuvunja bila kujali hisia zako. Ulinililia usiku nikageuka kimya. Leo najilaumu,